Wataalamu wa mambo wanatumia Kiswahili kimoja, wanasema vinu vyanuka, kumekucha na makucha yake. Rayvanny, kwa mujibu wa taarifa za ndani kabisa ambazo right now zinatembea chini ya carpet kutoka kwa watu wa ndani kabisa, ndani ndani yao, zinadai kwamba Rayvanny anatakiwa kulipa shilingi za Kitanzania milioni 50. Kwa nini? Hii ni baada ya kutokea kwenye tamasha la NANDY Festival, kwenye uzinduzi wa tamasha hilo kama surprise, alitokea kama surprise as you know, na kuwakosha mashabiki wengi sana waliohudhuria tamasha hilo. So Rayvanny hakutakiwa kutokea au kufanya show yoyote ile mpaka pale atakapokuwa na ile release letter. As you know, ndo utaratibu wa record label unavyofanya kazi. Harmonize alikuwa hana uwezo wa kupanda jukwaa lolote lile mpaka pale alipopata ile release letter, ndo akaanza kufanya shughuli zake binafsi kama msanii huru, na hiyo ni baada ya kulipa kiasi fulani cha fedha ambacho alikuwa anatakiwa kukilipa. Sasa Rayvanny inadaiwa kwamba kuna kiasi cha fedha ambacho alikuwa anatakiwa kukilipa Usafini pale. As you know, ni kawaida sana kwa sababu wao waliinvest kwake, kwa hiyo naye pia inatakiwa arejeshe baada ya kutaka, cause yeye ndo ametaka kuterminate contract na record label hiyo ya Wasafi. Kwa hiyo kuna kiasi cha fedha ambacho kwa mujibu wa taarifa zinazosambaa inadaiwa kwamba ni milioni 800. Huenda inabidi alipe kwa awamu, alipe huenda 400, 300, alafu anamalizia nyingine, then anapewa ile release letter, ndo anaanza kufanya show zake binafsi na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo inadaiwa kwamba Rayvanny alikuwa hana hiyo release letter, alikuwa bado hajalipa hizo fedha ambazo alikuwa anatakiwa kuzilipa Usafini, alafu akatokea tu kiubishubishi. Yeye alihisi pengine baada ya kuagana vile basi ndo mambo yamekwisha, kumbe kimakaratasi bado mambo yalikuwa hayajaisha. Kwa hiyo akatokea kiubishi tu kwenye show ya NANDY Festival na akaambiwa, bwana, kwa mujibu wa mkataba ambao ulisign, mikataba ya Wasafi ndio ilivyo, hutakiwi kutokea sehemu yoyote ile ili kulinda brand ya msanii bila ruhusa au makubaliano na record label hiyo. Hata kipindi Harmonize yuko Wasafi ilikuwa akienda hata club tu, ili kulinda brand ya msanii lazima ulipe fedha. Rayvanny muda yuko Wasafi, hata ukienda club lazima ulipe fedha bila kutoa taarifa kwa uongozi wa Wasafi. Lazima kuna kiasi kilikuwa kimeandikwa kwenye mkataba kabisa, inatakiwa utoe kiasi fulani. Kwa hiyo kwa mujibu wa mkataba ambao Rayvanny aliusign na wasanii wote wa Wasafi huenda wameusign, ukitokea kwenye show ya uwanja wa wazi bila taarifa au bila kuhusisha viongozi wa Wasafi, basi inabidi ulipe shilingi za Kitanzania milioni 50. Hiyo ipo kabisa kwenye mkataba, na Rayvanny mkataba huo ndo unamfunga. Kama ulisikia hapa katikati Rayvanny kwamba alienda Basata, inadaiwa kwamba alienda Basata kuomba usaidizi baada ya kuambiwa alipe shilingi za Kitanzania milioni 50, akaona ngoja nikimbilie Basata jamani. Akakimbilia Basata. Kufika Basata wakamuuliza release letter iko wapi? Hana. Viongozi wa Wasafi wakaitwa, haya tuoneshe documents, tuoneshe mkataba unasemaje. Mkataba unasema ukienda kwenye show bila taarifa basi inabidi ulipe shilingi za Kitanzania milioni 50 na mkataba huu hapa. Kwa hiyo Wasafi wakawaonyesha Basata mkataba huu hapa na kipengele hiki hapa. Huyu bado hajatoka, bado hajalipa fedha, hana release letter. Kwa hiyo Rayvanny akaonekana yeye ndo mwenye makosa kwa sababu mkataba unawalinda Wasafi. Kwa hiyo inabidi alipe shilingi za Kitanzania milioni 50 kwa kutokea bila taarifa Usafini kwenye show ya NANDY. Hehe, mambo ni mazito kweli kweli. Haya yameongelewa kwenye kipindi cha leo tena, sikiliza hapa alafu nitarudi.
Msanii mwanamuziki Rayvanny, naona bwana za ndani kuhusiana na msemaji wa maisha yetu kwamba bwana kitendo cha Rayvanny kupanda kwenye show ya NANDY, kumbe ikasemekana kwamba yeye hakumaliza na utaratibu na ofisi yake ya zamani, wamempelekea bili.
We.
Wamempelekea bili kwamba wewe umepanda pale, sisi hatujamalizana na wewe, imepelekwa bili milioni 50.
Cash natakiwa.
50 kesho. Kumbuka yule bwana anatakiwa alipe milioni 800 kwa jinsi ambavyo tulivyoambiwa.
Ili atoke.
Ili atoke amalizane na Husna na Gea Mwijaku alikuja hapa akasema kwamba milioni 800 ishalipwa. Yule ashamalizana nao kama unakumbuka.
Alituambia.
Kumbe ilikuwa bado.
Unaona bwana?
Nakupa utaratibu.
Tulia basi Jose malize.
Sasa Rayvanny bana kuona ile milioni 50 ameandika mabili akaenda kuomba usaidizi Basata. Ushanielewa? Lakini wanasema kwa mujibu wa document ambazo ziliwasilishwa na upande wa ofisi yake ya zamani, imeonekana Rayvanny yeye mwenyewe ndio
Kiuka mkataba.
Kosea.
Amekosea mkataba.
Hakutakiwa kupanda kwenye jukwaa lolote.
Kwa hiyo sasa kama kuna 800 ambayo natakiwa kulipa mdogo wangu, milioni 50 pia mfanya nini?
Kwa hiyo 850.
Imeongeza.
850. Na bwana Mwijaku alituaminisha kwamba milioni 800 ishafanya nini Husna?
Ishalipwa.
Ishalipwa. Unanifahamu?
Mbona mambo yao hali?
Sasa naendelea kupata mashaka sana kuhusiana na bwana Mwijaku. Yaani Mwijaku sasa ifikia hatua kitu ambacho Mwijaku, yani imefika hatua salamu yako ndio tuiamini, lakini wakati mwingine tuangalie pia na nje kwamba akisema za asubuhi fungue pazia.
Unakosea. Unaposema mashaka unakosea.
Fungue pazia.
Nimekuelewa Jose. Lakini mimi nafuatilia hivi vitu kwa ukaribu kuliko unavyofikiria, kwa sababu nina watu upande wa kampuni yake alikuwepo na nina watu wapo kwa Rayvanny.
Ah, okay.
Mwanzo alipoambiwa lipa fine, lipa makubaliano haya utoke, alikubali kulipa milioni 800 yote. Kukawa na mvutano wa digital platform zake, lakini milioni 800 hii hapa kailipa. Makubaliano alikuwa anavutana ni digital platform yake, YouTube account, mapato ya Boomplay, sijui mapato ya wapi kule kote, Apple Music sijui wapi, vile vina mustakabali gani, wakawa wanavutana hapo, umeelewa? Kwa hiyo akawa bado barua alopata na barua alopeleka ni vitu viwili tofauti, kwa hiyo wakawa hawajamalizana bado. Kwa hiyo yeye akastopisha kwanza ile milioni 800 transfer.
Kawapa.
Okay.
Kaistopisha transfer. Tukubali nikilipa 800 mnanipa hizi digital platform zangu zote ambazo YouTube ambayo tunajua zinaingiza hela kila siku. Lakini sasa wakati wanasubiri mazungumzo hayo, wale wamjibu, akaibukia kwenye show ya NANDY wakati bado hajamaliza paperwork, akaibukia kwenye show ya NANDY kwa ile kampuni alotoka, ukionekana hata kwenye msiba bila makubaliano ya management milioni 15, yani kwenye msiba milioni 15. Harmonize alipa milioni 15 kuja Bukoba
Fine. Kwenye msibani.
kumzika Ruge. Alilipa milioni 15 na alisema mwenyewe amelipa milioni 15, alilipa milioni 10.
Kisa kaenda kuzika.
Ni brand wao wanazingatia mpaka mkubaliano unaenda brand inaendaje. Alivyoenda kuisupport Taifa Stars alilipa milioni 10 na aliweka wazi.
Fine.
Wale wana utaratibu, ukipanda ukienda kwenye disco club milioni 5, ukienda kwenye tamasha la wazi 50 million. Kwa bwana mkubwa Dogo RAYVANNY akakimbilia BASATA ambao tunajua ndo chombo ambacho kinatulea wasanii.
BASATA.
Kinasaidia wasanii eh?
Akasema kweli umefika sehemu sahihi, tuletee document makubaliano yake. Kule akatoka bwana meneja mkubwa mmoja akapeleka document, akasema wazee, hii ni kazi, mkataba wetu ni huu hapa. Wakaisoma akasema kweli, wakamwambia tuonyeshe release letter. Wewe RAYVANNY, tuonyeshe release letter ambayo imekupa authority ya kuamua kupanda sehemu fulani. Hana. Kwa hiyo kwenye hela anatakiwa lipo milioni 850 bila kujua digital platforms zina msimamo gani, zitabaki au wataondoka nazo.
Wana mambo magumu.
Ndio maana umeona sasa hivi tumuombeni sana RAYVANNY,
Husna Abduli.
Tumuombee.
tumuombee sana kwa sababu sasa hivi anazidi kubebeshwa zigo.
Husna Abduli.
Magumu.
Sasa kwa nini naye mtu aingie kwenye mikataba migumu kama hivyo na watu? Kwa sababu gani?
Sasa wakati una njaa usomi kipengele hadi kipengele. Ukiwa na njaa hawasomagi.
Sasa katika vipengele, ngoja nikwambie, katika vipengele vya muhimu ili kumuonyesha mtu ambaye anafungana na wewe kwenye chochote, ni lazima uanze kumuonyesha vile vigumu.
Yaani wasanii huwa ukiwa na njaa
Bwana, kuna hili. Sasa masuala ya kukomoana, kwa sababu kama mtu vipengele ni vingi afu hicho kigumu zaidi mtu anakuwa hakipitiki na kuja kumfunga baadaye, huo ni mtihani.
na mwanzo na yeah, ukiwa na shida ufikiri unasema ah, hiki mbona fair kweli, kwa nini?
Alafu unataka lebo kubwa.
Yaani nipande vipi kwenye nani bila kuambia management? Siwezi kupanda mimi. Una sign pale mwenyewe.
Mwenzangu, mambo magumu.
Sasa ukitaka kutoka sasa hivi hafanyi show, wewe mwite hata kama una show.